Ya moja kwa moja inapata katika mchezo huu wa kirafiki wa kimataifa baina yao na Al Hilal kwenye zile mechi tatu ambazo wamekuja kama plani yao ya kufanya kambi ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns, hatimaye imekamilika hapa baada ya kucheza dhidi ya mnyama mkali mwituni Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi imeisha, ilikuwa kipimo kwa Al Hilal lakini kipimo kwa Simba. Mashabiki wa Simba wameonaje timu yao? Wanaitazamaje kuelekea kwenye mchezo unaofuata, kwa maana mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Horoya kutokea kule nchini Guinea? Karibu tuzungumze na mwamba huyu hapa, mtaalamu Peti.
Yo master na ndini.
Mambo mazuri bwana, nakuna nini?
Ah, kitoko. Hii chai.
Ah, chai.
Kwenye kikopo.
Chai kwenye kikopo.
Na
Tumezoea chai ya kwenye kikombe.
hii ni kikombe kama ya ndege na unajua utamu ya chai ipo wapi?
Kikombe wengine, lakini take away.
Utamu ya chai ipo kwenye kulamba kikombe.
Ndio utamu wa chai ulipo.
Wakongo wanakuambia elengi ya ti ezali na kolembisa kopo. Elengi ya ti ezali na kolembisa kopo.
Bwana,
Kofi bakopo, yani utamu wa chai upo kwenye kulamba kikombe.
vipi lakini?
Poa sana.
Mambo mazuri.
Kitoko.
Vipi mechi umeionaje?
Kimya iko bien, mechi mzuri sana. Niwapongeze na niwape pole wachezaji ya Simba juu ya football ambao michezo ya leo. Uzomona juu ya nini? Tumecheza mechi Ijumaa, mechi wa ligi, mechi ngumu.
Sasa mzika jana Jumamosi.
Mwenye Jumamosi leo tena tumekuja kucheza mechi ya kimataifa na timu ambayo inashiriki club bingwa.
Sasa.
Usoma na master nanga club bingwa. Timu ambayo wachezaji kono Simba imepata mapumziko ya siku moja. Wenzetu mapumziko ya masiku 4 tangu tale masiku 5 tangu tarehe 31 mpaka leo. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji, wamepambana sana.
Mechi kwa namna ulivyoiona inakupa taswira gani kuelekea kimataifa?
Inanipa taswira mzuri sana. Taswira mzuri sana.
Yaani wale ambao walikuwa na wasiwasi na Simba kwamba huku huku kwenye klabu bingwa huku namna gani?
Master nanga, hamna mtu ajaye kuwa na wasiwasi na Simba kimataifa.
Wewe, huyo sio Simba huyo.
Hamuna mtu ambaye hajawahi kuwa na wasiwasi na Simba. Angalia Simba ile inaingia robo finali mara ya kwanza. Tulitwa mpaka underdog.
Kuna watu waliita kweli kweli.
Usomona? Ikakuwa msimu uliopita watu hii Simba haiwezi kuwa kama ile, wachezaji lazima wawe wamechoka. Tukaingia tena mwenye robo finali. Makundi tuliongoza kundi
Sasa.
mbele ya Al Ahli. AS Vita ya Florent Ibenge. Tuliongoza kundi.
Kundi.
Tulikuwa hatujapewa mwenye matumaini.
Lakini mkanyoosha.
Msimu usoma na master na jana tukaingia tena makundi mwenye shirikisho. Tena ile Simba ndo kila mtu aliongea. Hii Simba mbona kitu mbona kitu. Msimu huu kwa Simba hajaongelewa kizuri kuelekea makundi hata siku moja.
Wamezoea kusema hivyo kumbe ndio maneno yao.
Alafu ile ambayo huwa inafanya kitu gani? Inayopewa kipaumbele itafanya mzuri. Mwisho wa siku sasa ndoa inapita kama WhatsApp status sekunde 30.
Inanyoshwa. Inapita masaa 24 shughuli imeisha.
Chwa! Kama WhatsApp status. Kwa sasa Simba hakuna mtu aliwahi ongelea Simba kwamba hii Simba itafaa kizuri kimataifa. Hamuna.
Hamna.
Hamuna. Hii kitu wanaona watu ambao wanajua football, watu ya mbele mbali.
Sasa
Wakina Ibenge akiangalia Simba na
maneno yake yale kwamba huyu si Simba nyewe mnaiona kawaida, lakini
Ekpe ya Simba eza danger, wanaongea watu mbali. Watu wanajua football.
sasa kwa namna ambavyo umetazama kikosi kilichoanza, kwa maana kwamba wachezaji ambao walikuwa hawapati sana nafasi, lakini mwisho wa siku mwalimu amewapa nafasi leo, wameonyesha kile ambacho walikuwa nacho hasa kwenye kipindi cha kwanza.
Ibenge.
Nikipewa tafsiri ya kuitafsiri ile zile dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenye ile Simba ambayo ilikuwa na wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, unaizungumziaje?
Kwanza wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye timu wa Simba Master Nanga, alafu wanakuwa kupata nafasi kwenye timu ya Simba kwenye mechi na Al Hilal.
Hilali. Sasa.
Ya kina Makabili lepo nakutana nao pale, wakina John Mano yenyewe Master Nanga, kina Fofan, wanakuwa wachezaji wana nguvu, wana speed, wanajua football.
Sasa
Walifanya timu moja watu wakalia
kuna timu ililia
wakiwa muziki ililia, walitolewa. Kwani Al Hilal
wanaocheza nao kwenye klabu bingwa ile wakanyosha. Wewe unasema Yanga bwana.
Al Hilal wako au walifanya kitu mbaya, lakini wachezaji ambao hawana nafasi Simba huwa hawachezi Simba, walicheza kizuri. Wamecheza kizuri, imedraw na Simba. Osama na Master Nanga. Kwa hiyo inakwambia kwamba Simba ni timu tishio. Na hizi ndio match ambao Al Hilal walikuwa wanataka.
Hizi ndio mechi wanazitaka.
Al Hilal ndio mamachi walikuwa wanataka na wanaipata kipimo mzuri.
Sio mechi zingine.
Sio wewe unataka kimataifa unaomba mechi na Mbuni.
Nini?
Unacheza kimataifa friendly mechi unacheza na Dar City. Huwezi kuwa timu.
Tafuta mechi.
Huwezi kuwa timu. Alafu unachezea polini ndani sebuleni.
Umejificha.
Jua nini?
Watu hawaoni.
Master Unajitekenya.
Unajitekenya.
Unaona eh? Lakini ona pale Simba kila mtu leo amecheza.
Sawa sawa.
Machi ngumu Al Hilal.
Zigo limenyoshwa.
Zigo kila mtu anafurahi. Kila mtu anafurahi kitu gani? Moya moya Ibenge pale amepiga makofi, anasema asante, anasema pale Ibenge, asante Simba kwa machi mzuri.
Asante Simba kwa challenge ya kimataifa.
International challenge, Messi. Messi mimi. Usomona eh? Sasa wewe unakala ndani unajifungia, unaogopa machi. Juu ya nini?
Huyu Beno Kakolanya huyu tumzungumzeje? Maana nimeona kama clear kama nne hivi peke yake na washambuliaji alafu kapita nazo.
Beno Kakolanya ni mchezaji ya juu sana. Ana uwezo wa kucheza katika timu yoyote ile hapa Afrika. Akaanza kosi ya kwanza.
Beno huyu. Lakini Simba anakabe.
Huyu hapa. Usomona eh? Anao kiwango. Hiyo inakwambia kitu gani? Simba tuna wachezaji wa klasi ya juu.
Kosi kweli.
Tuna wachezaji wa klasi ya juu. Si ile striking force ya Al Hilal ndio iliwafanya watu wakalia. Lakini leo Beno ameweka mwenye mfukoni sasa.
Beno ameiweka mfukoni. Amezuia na mikono yake.
Sasa.
Watu wanakuja
Kina Jean Mano wanakuja, watu gani wanakuja pale?
Bwana, unawaambiaje mashabiki wenzako wa Simba hasa kuelekea kwenye mechi zinazofuata ikiwemo mechi hii mnakutana nao dhidi ya Horoya kule Guinea?
Wasio hata na wasiwasi. Hata kidogo. Tuombe tu timu yetu. Amuna kunywa chai kama pitia. Kunywa chai.
Hamna wasiwasi wowote.
Tuko na timu inayojua kupambana.
Sawa sawa.
Unajua mchuano wa kimataifa inafaa kitu gani? Timu tuko nao. Sio kama kuna watu wanao kikosi Hata Flandri
Kimoja. Wao si ndio wanasema nyie ndio mna kikosi kimoja nyie.
Simba.
Wao wanasema wao mtiti mtiti ndani mtiti nje mtiti, nyie mna kimoja.
Mutiti ya nje ndio ipi? Au kina Musonda?
Wewe kwani Musonda unamchukuliaje?
Musonda ni mchezaji?
Ndio ni mchezaji.
Haifai kitu gani? Sifa ya strike kufunga.
Si amefunga magoli mawili.
Mwenye kitu gani?
Amefunga magoli mawili kwenye mechi waliocheza ya FA, ameivusha timu kwenda kwenye hatua inayofuata ya 16 bora.
Sasa ile timu gani? Hata mjiunge timu ya waandishi wa habari, mcheze na ile Rhino bado mtawafunga.
MC Petit bana wewe. Wanacheza championship wale.
Ongea na waandishi wenzio ya habari, ombeni mechi na Rhino Rangers.
Tunawanyosha.
Sio tena moya.
Bwana wewe.
Rhino Rangers.
Mna timu ngumu ile championship.
Ombeni mechi muone jinsi mnawafunga. Tena wewe kaa mbele pale kama ufungi.
Striker.
Wewe hapo.
Nanyosha.
Hata hujui football.
Inakuja na wewe.
Sasa ndio mechi ya kufurahia.
Bwana, kila la heri mwanangu.
Usema na Master Langa. Mchezaji anapewa katika mechi ngumu, mechi mkubwa.
Okay. Kama Jean Baleke.
Striker anasifiwa kwa magoli.
Sawa sawa.
Sio mbio eti anajua kala mwenye nafasi, mikimbio mzuri umekuwa Masai.
Unasema?
Mkimbio kizuri umekuwa Masai. Yeye uza Masai.
Kwani Masai ndo wanakimbia vizuri?
Ndio watu wanaokimbia unakutana huko mwenye mambio, wao ndio wanakimbia kasi ya juu sana. Sasa ndio kitu gani? Striker anasifiwa kwa magoli. Jean Baleke mechi mbili wa ligi ana goli mbili.
Sasa
Huyo mwingine kitu ya kwanza
free kick.
kushangilia kama Mayele.
Alichojifunza.
Ndio kitu alo adapt fast. Basi mwekeni mwenye kundi ya ushangiliaji, sio kuvaa jezi kuingia mwenye uwanjani.
Bwana poa poa MC.
Messi mingi master.
Poa poa.